Naona una furaha kama yote.
Sasa nitaachaje kuwa na furaha wakati unajua napendwa? Hivi hujui kama kupendwa raha?
Ah, bana, yamefikia huko.
Si ndio mimi mwenyewe nakwambia.
Eh.
Eh.
Mama Latifa, tuna siku nyingi hatujaonana na wewe bana. Mara ya mwisho ulikuwa umetoka zako Tanga, umepona, ukasema sasa naenda kufanya tukio. Sasa huyo anayejiita si Mama Franci, huyo bwana yake yeye ajiandae na naenda kumchukua. Swali la kwanza, bado mnaimba kwaya na Baba Franci?
Hayo mambo ya kwaya sitaki kuyasikia. Umekuja hapa naomba niulizie mimi na Baba Francis mahusiano yetu yanaanzaje? Hayo mambo ya kwaya hayo, hayo mambo ya kwaya. Amuulize Christina Shusho, sio mimi. Umenielewa?
Yani.
Eh, tuendelee.
Anyway, kabla hatujafika kwenye mahusiano yako wewe, mahusiano yako mapya wewe na Baba Franci, vipi sasa Mama Franci? Nilisikia alikuja kwako kuomba msamaha. Ni mambo gani uliyomfanyia mpaka anakuja kukuomba msamaha?
Sasa nimfanyie mambo gani? Mwanaume kama mtoto.
Eh.
Eh, katoka huko kafuata malimbwasi.
Eh.
Eh, kakutana na kitu unafikiri atacha kuchanganyikiwa.
Au sio?
Ah, hatari.
Kwa hiyo mama wa Latifa, ulimpa nini Baba Franci mpaka akafikia hatua ya yani tuseme ulimteka kwa kipi hicho kilichosababisha mpaka umemteka Baba Franci?
Eh. Yaani yule bwana kilichomchanganya kabisa katoka huko kakutana na chupa ya soda.
Eh, eh, chupa soda hiyo vipi?
Ataacha kuchanganyikiwa? Eh. Ah, inajulikana kilomita zimeenda, lakini aka siku zote nasema ng'ombe hazeeki maini.
Ng'ombe zeki maini.
Eh.
Lakini Mama Latifa, ni kweli mwanzo ulitembea naye au ulikuwa hujatembea naye ulikusingizia tu?
Bwana mimi kiukweli Baba Francis nilikopo sijapita naye.
Mm.
Na nilishasema kabisa mimi Baba Francis sijapita naye. Kama nitapita naye nitawaambia. Kwa hiyo kweli sasa hivi Baba Francis tumeshafanya ushirikiano sehemu zote za haja ndogo, kwa hiyo sina haja ya kuficha.
Mm. Mm.
Tumeshaunganisha.
Mm. Sasa Mama Latifa, kwa vitu gani ambavyo ulifanya ikafikia hatua wewe kwenda kutembea na Baba Franci?
Yaani mimi kitu nilichofanya, yaani nikafikia mpaka nikatembea kwenda Baba Francis.
Mm. Mm.
Unajua katika maisha usipende kumnyoosha mwenzako kidole. Kwa sababu mimi nimeshasema.
Mm.
Mbona Marudo utanitoboa sasa macho yashushe kidogo.
Mm.
Mimi nilishasema kabisa.
Mm.
Yule mwanamke alikuwa ananinyoshia mimi kidole. Nilishamwambia kabisa, mimi Mama Francis tembei na mume wako.
Mm.
Nimemfuata mara ya kwanza. Mama Francis tembei na mume wako. Wewe unafikiri nini kinachoendelea? Na wakati mimi binadamu sijatolewa nyongo, mimi sio malaika. Kwa nini mtu anivumishie kitu ambacho sijafanya?
Mm.
Nikaona sio mbaya, nikauendeleza ule usemi. Basi ndio hivyo niko naye bwana. Sasa hivi tunajilia raha zetu tu. Hivi sijakwambia kama Baba Francis sasa hivi kahama niko naye.
Mm. Amehama tena.
Hai, tunajilia vyetu tu mchana na jioni aka kwa raha zetu.
Ah, ndio maana nyumbani hatujakukuta. Unaishi wapi saizi na Baba Franci?
Tunaishi roji.
Mboroji.
Eh.
Kwa nini umeamua kwenda kutumia gharama zote hizo kule na ilhali una mji, yeye mwenyewe ana mji, eh?
Tunajipanga.
Eh.
Sababu mimi kama mimi siwezi nikamchukua Baba Francis nikaishi naye pale nyumbani kwangu. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Eh. Haiwezekani.
Mimi nina watoto wakubwa, kwa cha msingi hapa tunajipanga, tutatafuta eneo letu. Tutakuwa tunakula raha zetu kwa kujinafasi, yani hamna mabano bano.
Mm. Mm. Ah, sasa hii imekaa vipi kwa wanao? Wao wamesikia hizi habari au hakuna hata mmoja aliyejua unachokifanya huko nje?
Wanajua kama Latifa anajua, kwa sababu mimi baba yake kiukweli siko naye. Baba Juma naye sasa hivi ana maisha yake na mimi na maisha yangu. Yaani kiujumla ni hivyo yani.
Au ndo mmeachana kabisa hivi?
Ah, kwa sababu hajanipa talaka.
Mm. Kwa hiyo Baba Juma bado ni mume wako?
Baba Juma ndio ni mume wangu, ila sasa hivi ambaye siko naye na maana.
Mm.
Karibuni atakuwa mtalaka wangu.
Mm.
Kwa sasa hivi akipata kinu chake na yeye akatwange tu kwa raha zake.
Yeye hizi habari amezisikia?
Ameshazisikia, atazisikia hivyo vipi?
Mm. Hajakupigia simu?
Anaanzaje kwanza? Ana jeuri ya kunipigia simu mimi, aende zake huko na mjukuu wake kama mpenda.
Mm. Kwa hiyo wewe ulichokipenda kutoka kwa Baba Franci ni nini labda ambacho na wewe kimekuteka, kwa sababu unaona saa hizi una furaha kama yote?
Yaani kwanza kilichofanya kwanza yule mwanaume mpaka akadatisha.
Mm.
Yule bwana kwanza anajua kusimamia kucha. Unajua kusimamia kucha?
Mm.
Yaani show yake Diamond akasome.
Eh?
Eh. Na unajua unafanya show mpaka kutoka hapo unaomba maji.
Hatari. I see. Mm.
Anajua kulitawala jukwaa. Baba Francis kabisa anajua kulitawala jukwaa yule baba.
Na ni mwimba kwaya.
Acheni Mama Francis achanganyikiwe. Anajua kulitawala jukwaa, anajua kucheza na jukwaa. Unajua msanii anavyojimwaga bwaga pale kwenye jukwaa, stejini mara kaenda huko, anajiweza.
Kwa hiyo sasa vipi tukirudi huku upande wa imani, bado anaenda kanisani au ndo hivyo tena na wewe umeamua kumvuta kumweka pembeni?
Hayo mambo ya imani hapa mimi sitaki kuyazungumzia. Tuongee tu kuhusu mimi. Yaani sasa hivi ukinifuata kwangu mimi ukitaka tuelewane, niambie na mama Francis mnaendeleaje mapenzi yenu. Basi
Swali la kizushi, wewe na Baba Francis nani mkubwa?
Baba Francis. Baba Francis niko naye sawa.
Umri mnalingana?
Tena yeye kanizidi.
Lakini vipi, anahudumia watoto? Maana kilio cha kwanza ilikuwa ni kwamba hahudumii familia, anahudumia watoto au ndio hivyo tena ameamua kutelekeza na watoto kabisa?
Mambo kuhudumia familia, kutokuhudumia familia, hiyo sasa mimi sio majukumu yangu. Mimi ninachoangalia tu ananijali vipi, mambo ya watoto wake sitaki kuyaingilia.
I see. Kwa hiyo hujamshauri chochote kuhusu wanaye?
Nimshauri vipi yani?
Yaani awahudumie watoto au awahudumie watoto, kwamba hujamuuliza kwamba saa hizi unahudumia watoto au umewatelekeza kabisa?
Hiyo ni akili ya mwanaume mwenyewe sasa. Kama anaweza kuhudumia watoto wake au hawezi kuhudumia na watoto wake.
Mama Latifa naona saa hizi uko free sana saa hizi. Unafanya kazi?
Mimi nafanya biashara.
Muda gani unaenda kazini?
Mimi ni merikebu. Mimi biashara yangu ninapokaa tu nafanya biashara yangu. Nafanya biashara mitandaoni.
Kwa muda wote uko nyumbani tu.
Merikebu wa shughuli za hapa hapa na pale. Mara nyingi mimi mshereheshaji kwenye mashughuli. Basi hivyo maisha yanaenda.
Mama Latifa, hili ni penzi lenu jipya bana. Unajua penzi jipya lina mambo mengi sana. Kwa siku mara ngapi?
Kwani kikombe cha kahawa sasa tuseme asubuhi, mchana na jioni. Sasa naenda kutafuta.
Wewe si nisikie umemfungia roji, na maana kwamba muda wote akinyenyuka, akiinama, akisimama imo.
Si anaenda kutafuta, ina maana tutakula gesti sisi. Si anatoka anatafuta.
Kwa hiyo unampa mara ngapi sasa ili na yeye mwenyewe anogewe?
Sio hayo sio kumpa kwa mara ngapi. Niulize nampa kwa wakati anapohitaji. Ina maana hata akitoka kazini akisema Mama Latifa nimerudi kwa ajili yako, si haki yake baba. Nampa mzigo wake. Kwani kuna ubaya gani?
Anajibinua tu.
Hebu mengine tuache kwanza.
Lakini ni kazi au unakuta anakutoroka tu anaenda kanisani, wewe hujui tu kama mwenzio anaenda kanisani.
Hasa kama akienda kanisani akinitoroka mimi ana sina anayedanganya nafsi yake. Muda unachosha.
Japokuwa umekataa masuala ya kanisani bana, ngoja tuachane nayo. Lakini Mama Latifa, sasa hii kwako wewe imekaa vipi? Nakupa picha gani kwa hao wanaokutazama wewe ambao walikuwa wanaamini kuwa mume wako ni Baba Juma na wengine walikuwa wanaamini kuwa una watoto wakubwa saa hizi, unaweza hata kama mmeachana unaweza kujisimamia ukaendelea na mambo yako. Wewe hii inakupa picha gani?
Kwanza kuhusu swala la kuwa na watoto wakubwa. Kwa hiyo kama nina watoto wakubwa basi nimezaa watoto wakubwa, mengine sistahili. Kwani mimi binadamu sina hisia mimi? Ana hisia kuku sembusemie. Kama sio kwa na antena yangu imesimama sio na hisia. Wewe hata kama nimezaa watoto kama nyumba.
Kwa hiyo umri haujali.
Umri nani sio kitu yani.
Kwa hiyo hii inakupa picha gani kwa hawa wanajamii wanaokutazama na kukuzunguka?
Wao waongee tu, wanaendelea kuongea. Kwani kelele za chura mimi zinazuia kunywa maji? Yaani kelele za wao nikashinda kujilia kangu kisa eti binadamu anaongea. Binadamu amezaliwa anasema wewe acha ongee, mimi mwenzako hata sijali. Mazali naelewana na mpenzi wangu ananipenda, basi hao wengine watajijua wenyewe.
Okay, kuna watazamaji wanakutazama mpaka hivi sasa, unawaambia nini? Wanaona huyu si yule Mama Latifa tulikuwa tunamjua sisi. Sasa unawaambia nini hawa watazamaji leo?
Niwaambie nini? Wakae tu kwa kutulia.
Bana, nyie kaeni kwa kutulia huku Mama Latifa na penzi jipya, mahaba ni uwe. Endelea kuwa pamoja nasi, asante.